La wababa kwa vile mko wengi. Inawezekana mama uko hapa umekorofishana na mwenzako kule nyumbani kidogo tu, umeshindwa kuyatatua kule ndani, unatoka unaenda kwa hivi, unajua mume wangu, unajua ana tabia mbaya, yaani yuko 1 2 3 4, halafu ikifika jioni, mpenzi wangu, mpenzi wangu, haipo. Sijui kama nimeongea jambo, mmenielewa? Halafu ile ikishapotea unaanza tena kutafuta, ana wanawake yule. Yaani siku hizi akisharudi akilalia upande mmoja ndo anageukaje? Umeshamsengenya, umeshamuondoa kwenye thamani. Tupungiane namna hiyo. Mshahara wa dhambi ni hey. Mimi nataka niwaambieni kama sasa hivi kitu kinaitwa zinaa, yaani kinaniumiza. Usione nahubiri, sinaga labda uso wa kulia, labda ndivyo tu nilivyo, lakini nataka nikwambie inaniuma. Zinaa imekuwa kitu cha kawaida mno kwenye madhabahu. Yaani wengine tuko humu ndani tunafanya kubadilishana tu kama gauni. Huyu anatoka na huyu, huyu anatoka na huyu, lakini Jumapili tunataka upako, tunataka baraka, sio kitu chepesi. Lazima tufike mahali tumheshimu Mungu. Lazima tufike mahali tutii sheria zake. Mungu amesema usizini, kwa nini unazini? Mungu amesema usiibe, kwa nini tunaiba? Watu tunaiba. Hata walioko makazini wanaiba. Nimepiga bomu moja, mzinga mmoja huo. Yaani nimetengeneza vizuri. Sawa, maisha yako yatakuwa mazuri kwa sababu umeiba, umeibia serikali, umeibia hiyo ofisi, sio cha kwako cha halali. Nataka nikwambie utafaidika nacho leo, lakini mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa hiyo mauti inawezekana isiwe kwako, hutaiona, watoto wako. Haleluya. Watoto, Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi, amekuamini, anataka umtangaze. Sisi ni mabalozi. Hapo ulipo wewe ni balozi. Kula cha kwako cha halali. Nataka nikwambie mpaka uzao wako utastawi namna hiyo. Lakini angalia tunayoyafanya, piga mzinga tu. Tunalifanya kanisa lisiwe na majibu ya maana kwa waombaji. Kwa sababu tumejichanganya. Tunafanya kanisani sasa hivi watu wamekuwa wameelemewa. Yaani mtu anakuja KKKT anasali, ibada inaisha saa ngapi? Saa 4. Anajua kuna ibada nyingine mahali fulani, anakimbia, anaenda kusali, anatoka huko leo kuna fellowship mahali fulani. Yaani tumekuwa watu wa mahangaiko, tunazitafuta baraka ambazo tumezikimbiza wenyewe. Baraka iko kila mahali, kinachotakiwa tii sheria za Mungu. Haleluya. Haya ndio maisha tulionayo. Unafika mahali kifungua pochi ya mama, maji yamejaa ya kila rangi, ya kila aina. Mchanga upo, chumvi ipo, mafuta yapo. Sijayakataza wala sina shida ya kuyasema, nikitendea kazi, lakini kina wakati wake. Lakini leo unaweza kukuta mtu pochi nzito, ukienda kukagua mpaka bega linaenda upande, nina mafuta, nina maji, hayatakusaidia. Mungu anaangalia matendo yako, Mungu anaangalia utii wako, Mungu anaangalia utakatifu wako. Ndio maana anasema iweni watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo takatifu. Hebu jaribu kukaa hayo maisha uone. Yaani utajikuta unajisifia kwamba hivi kweli ni mimi. Iweni watakatifu. Amen. Mungu amesema nini? Bwana Mungu akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa nini hatuongezeki? Walichagua miungu mipya, kukawa na vita wapi? Malangoni. Ameni watu wa Mungu. Ameni watu wa Mungu. Wana wa Israeli walishambuliwa na maadui zao pale walipokosea. Adui Ana nguvu kubwa ya kukushambulia kwenye uchumi, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye elimu, kwenye uzao, kwa sababu kuna mahali tumekosea. Nilitegemea hapo nitaambiwa amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sijui namsaidia mtu mmoja. Amen. Upande huu mmekaa kimya sana. Hivi mnanielewa kweli? Amen. Mnanielewa eh? Hey. Wakati mwingine magonjwa tunayopitia ni laana tu.
Amen.
Biblia ilisema nini jana? Nilisema ninyi mmelaaniwa kwa laana.
Amen.
Hakuna laana isiyo na sababu, halafu ikampiga mtu bila sababu, haipo. Yaani kuna magonjwa, mimi jamani, sukari yangu, yaani sukari yangu umeshaibatiza jina kwamba ni sukari yako. Nani amekwambia wewe ni mtu wa sukari? Dhambi iliyofanywa huko, ngoja nikwambie, ugonjwa wa sukari ukikaa kiroho unatokana na kitu kinaitwa agano la zinaa. Kama ile familia waliingiaga agano la zinaa, yaani elewa tu, mtajikuta ugonjwa wa sukari unawashambulia. Na kitu cha kwanza kwenye sukari ikiingia kwa mtu inapiga habari ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini haianzi kwanza kumpiga huyu mtu? Inakimbilia pale. Kwa nini? Ndio agano. Na ikikaa pale, kaa na yule mgonjwa wa sukari, atakuwa anaota tu anazinishwa.
Amen.
Haleluya. Amen. Sijui kama kuna mtu yuko na mimi.
Amen.
Tuko pamoja, si ndio? Kwa hiyo wana wa Israeli walishambuliwa kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya uasi wao. Na hii ilionyesha walikuwa wanaanguka kiroho na kimaadili. Kila walipofanya hivyo, mabaya na vita viliinuka kwao. Maadili, mwenendo, tabia. Biblia inasema nini kwenye Wakolosai 3? Muuvue kabisa kwa habari ya mwenendo wa kale, utu wa kale. Umeshakombolewa ndio. Haijalishi kabla hujaokoka ulikuwa mzinzi, lakini maadamu nimekombolewa, nimeokolewa, sitafanya jambo hilo tena. Ni mimi yule yule waliyeniita Rahabu, lakini ni mimi yule yule ambaye nimesababisha Yese kutoka kwenye tumbo langu. Haleluya, haleluya. Sijui kama mnanielewa. Kama umeamua kweli kuokoka kweli, aisee, badilika.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Amen. Hasa wewe saa zote ni mtu wa chuki tu. Yaani unaka jema na mtu, ni mtu wa hasira tu, yaani mtu wa ghadhabu tu. Alafu unataka Baba, naomba unibariki, naomba unibariki. Mungu anaangalia hasira ulionayo, ghadhabu ulionayo, chuki ulionayo. Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Wana wa Israeli walipokengeuka, walipoanguka kiroho na kimaadili, ndipo vita ilipoinuka ndani yao. Walipojisahau tu, wakajichanganya na kuabudu miungu mingine, vita iliinuka, wakapigwa wao na uzao wao na uchumi wao. Ndio maana nimeomba tukisome hiki kitabu ili kazi iwe nyepesi.
Amen.
Yaani ninapozungumza namna hii unakuwa unanielewa. Kila walipokosea Mungu aliachilia mapigo, mifugo yao ilipigwa, iliisha, vyakula walinyang'anywa, watoto waliuawa, yaani ilikuwa ni shida. Walipokaa sawasawa, Mungu aliwarehemu akawabariki. Na ubaya wao hawa watu, Mungu alikuwa anawainulia waamuzi au alikuwa anawainulia viongozi, na wale viongozi Mungu alitembea nao, hujawahi kuona, aliwapa nguvu, aliwapa mafuta ya kushinda, lakini wana wa Israeli bado walikengeuka tena. Ndivyo ilivyo leo kwetu. Sio kwamba wachungaji hawahubiri, wanahubiri. Sasa sioni hata pa kwenda huko.
Amen. Si tunafanya?
Ndio.
Matokeo yake kuna watu wamebatiza. Kanisa gani unaenda? Hilo limepoa kiroho. No, wewe ndio umepoozesha kanisa letu.
Amen.
Kwa sababu ya matendo yako, kwa sababu ya dhambi zako, kwa sababu ya kutokusikia. Wana wa Israeli walionywa, wana wa Israeli walielekezwa, wana wa Israeli waliongozwa na Mungu. Anawainulia mwamuzi, mwamuzi anashinda. Wakati mwingine mwamuzi alipokuwa yuko hai walienda vizuri, mwamuzi alipokufa tu kikainuka kizazi kingine, kosa. Haleluya.
Amen.
Kuna mtu amepata kitu jioni ya leo kwamba kuna mahali ninapigika, sio yule mtu, ni mimi mwenyewe, si ndio? Yaani kuna mambo mengine mimi na wewe tu tukiyaweka sawa.
Amen.